Moraa, KTN.
Naam, tusalie katika siasa mtazamaji. Wanasiasa wanaoegemea mirengo ya chama cha UDA na ODM sasa wanasema kwamba uchaguzi mkuu ujao wa urais utakuwa rahisi kwa William Ruto baada ya kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kuthibitisha kwamba chama hicho kitamuunga mkono Rais Ruto kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Walisema haya huko Kwale katika mkutano uliohudhuriwa na naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki. Tobias Chanji anaarifu.
Ulikuwa mkutano wa kuchangia vikundi vya akina mama katika eneo la Maganyakule, eneo bunge la Matuga, kaunti ya Kwale, ambapo wanasiasa wa Kenya Kwanza na ODM walisema kuwa kuna ishara ya kushinda kwenye uchaguzi mkuu ujao baada ya kauli ya kinara ODM Raila Odinga siku chache zilizopita.
Waliwacha tofauti zao kando, wakafikiria wakasema hii Kenya ni kubwa kuliko wao kama watu binafsi. Na Raila akasema come 2027 nitasapoti kakaangu Daktari William Samoei Ruto.
Sasa baba plus rais wetu mpendwa equal two terms. Kwa hivyo tusiacheni nyuma, tumuungeni wao na wao waangalie kwa dirisha.
Naniona mimi ni ODM. Mimi ni ODM. Niko katika broad based government kwa sababu ya amani ya taifa hili.
Na unajua hapa Kwale kura ilikuwa tu kidogo kidogo, moja ilienda kwa mzee Raila, si ni kweli? Ile kura ingine ikakuja kwa William Ruto. Sasa mzee Raila na William Ruto ni timu moja. Siasa Kwale si ni 100%? Si ni 100% kwa Ruto? Si ni 100%?
Wakati huo huo, walimkashifu aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa semi zake kali anazoendelea kutoa akiwa Marekani.
Jamaa mmoja ambaye anajidai yeye ni kiongozi alifanya fitina hapa Kenya, akataka kuleta vita, ameshindwa, amekimbia kule Amerika. Sasa anaambia wazungu kwamba wasikuje Kenya.
Sisi kama Wakwale tumekataa siasa ya ukabila.
Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Kwale.
Naam, katika